Vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Taarifa zinazogonga vichwa vya habari sasa hivi ni kuwa chama cha ODM kimeweza kusambaza habari mbaya na za kutatanisha muda mchache tu ulioweza kupita. Hii ni baada ya mwanachama mkubwa wa ODM Philip Etale akaunti yake ya Twitter ama mtandao wake wa kijamii wa Twitter kuweza kudukuliwa, yani kwa kimombo kuwa hacked. Kulingana na taarifa walizoweza kuzisambaza ODM, waliweza kuwaonya Wakenya waweze kuwa makini, kwani taarifa zozote zitakazoweza kusambazwa na akaunti ya Twitter yake Philip Etale zitakuwa ni za uongo na hazikuweza kutoka kwake binafsi Etale. Nikiweza kurejelea taarifa ambazo chama cha ODM kiliweza kusambaza, iliweza kunukuu na kusema hivi: "Our director of communication Philip Etale's Twitter account has reportedly been hacked by unknown persons. This happened less than 30 minutes ago. We urge Kenyans on Twitter and the general public to treat any information posted on the handle with contempt." Chama cha ODM kiliweza kutoa tangazo hili ikiweza kuonya Wakenya kuwa taarifa zozote zitakazoweza kuchapishwa na akaunti ya Twitter yake Philip Etale ambaye ni mwanachama mkuu wa chama cha ODM kuwa taarifa hizo zitakuwa ni za uongo na si zake Etale. Hata hivyo, katika tangazo hilo ODM iliweza kusema ya kuwa dakika 30 zilizoweza kupita akaunti ya Twitter yake Etale iliweza kuwa hacked na watu wasiojulikana. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na taarifa hizi? Je, unadhani taarifa hizi ni za kweli ya kuwa mwanachama Philip Etale akaunti yake ya kijamii ya Twitter imeweza kuwa hacked? Ama je, unadhani hizi ni hot air na ni mipango yake ODM ya kuweza tu kucatch attention ya Wakenya? Ningeomba kukuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.